Yakisalia masaa machache sana kuelekea kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, wengi hupenda kupaita Lupaso. Tukasema tukuletea uchambuzi walau kwa uchache kutoka kwa Bwana Ramadhani Mbwaduke. Hapa leo tunaitizama Dar es Salaam Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa itakuwa ni kabambe kweli kweli. Na hapa tupo live kwenye dimba la kimichezo. Wana Kiarabu wanasema au Waarabu wanasema nahnu mubashara fi qadami Riyadh. Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, uko poa kabisa?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu bana, sijui wewe.
Alhamdulillah, na ni jambo la kheri kweli kweli kuwa upo vizuri kuelekea kwenye mechi kubwa bwana.
Hakika.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, tumesema bwana tukuite kidogo utupe walau mawili matate machache, mawili manne kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans na kwa upande wa Mamelodi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Jambo ni hili, Mamelodi Sundowns wanaonekana kuwa ni bora sana na hamna ambaye hajui kuhusu hilo.
Yes. Hakika.
Sasa utuambie walau vitu vitatu ambavyo Mamelodi Sundowns vinawafanya wawe bora kweli kweli, lakini Dar es Salaam Young Africans nao si wanyonge hata kidogo.
Yeah. Yeah.
Utuambie baada ya mguu mbaya kwa upande wa watani wao wa jadi, sasa utuambie mambo mangapi, mambo gani ambao kwa upande wao ni bora kweli kweli ambao watakwenda kuitumia dhidi ya Mamelodi Sundowns. Uwanjani wako Bwana Ramadhani Mbwaduke.
Bila shaka unapozungumzia watani zao kuanza na mguu mbaya ni kile kipigo cha 1-0 dhidi ya Al Ahly.
Ndio. Hakika.
Ila ile haijaisha pia, kwa sababu mechi hizi robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika nyumbani na ugenini, mechi ya kwanza ni kama dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Ndio. Ndio.
Halafu mechi ya pili ndo kama unaenda kumalizia mechi. Kwa hiyo Simba wameanza na mguu mbaya, lakini nafasi bado wanayo.
Hakika.
1-0. Wao pia wakipata goli moja kule inaenda kwenye matuta kwa kanuni za CAF.
Ndio.
Ushindi wowote wanavuka. Kwa hiyo haijaisha bado. Yanga na Mamelodi. I say, ni mtihani umenipa kwa sababu
Naona kwanza kama umesita kidogo, umesita kidogo.
yeah, kusita kwangu sio kwa sababu nyingine, kwa sababu zimebaki saa chache kabla hiyo mechi, na hizi timu nilizozitaja zina mambo mengi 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 ambayo ni mazuri, tishio kwa kila mmoja.
Ndio.
Lakini
Sasa Bwana Ramadhani Mbwaduke, nakujua nikikupa fursa bwana ya kuendelea leo tukafika mpaka saa 6 za usiku humalizi mzee wa data. Naomba unitajie vitatu vya Mamelodi, vitatu vya Dar es Salaam Young Africa ambayo ni silaha kwa upande wao.
Jambo la kwanza kwa Mamelodi, Mamelodi wanakwenda kutana mechi hii na Yanga. Wao ndio mapasi master katika klabu 16 zilizoshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2023-24 hadi kupata timu 8 zilizofuzu hatua ya robo finali, na hatimaye leo hii miongoni mwa wale wanaoshiriki robo finali wakiwa wao ni Yanga na Mamelodi. Mamelodi wao ndio walioongoza kupiga pasi kuliko timu zote, walipiga pasi 3435.
Ndio.
Yanga walikuwa nafasi ya 4 kwa kupiga pasi, walipiga pasi 2737. Kwa hiyo jambo la kitisho kwa Mamelodi dhidi ya Yanga ni umiliki wa mpira.
Hakika.
Kuna hatari kama Yanga wakiamua kupishana na Mamelodi katika umiliki wa mpira, itakuwa muhali, kwa sababu Mamelodi wako vizuri mno katika eneo hili la passing, passing, kupigana pasi. Hilo jambo la kwanza naliona kana kwamba ni tishio, na linaambatana na possession, umiliki wa mpira. Wao ndo namba 1, wanamiliki kwa asilimia 65 kwa wastani katika mechi 6 walizocheza. Hilo naona ni jambo la kwanza.
Ndio.
Lakini jambo la pili, ndani ya Mamelodi ndiko anakopatikana pasi master kwa maana ya mchezaji. Nimetoka kusema kwenye timu ni Mamelodi, lakini kwa wachezaji wa kwanza kwa kupiga pasi nyingi anapatikana Mamelodi, wa pili anapatikana Mamelodi. Wa kwanza kwa kupiga pasi nyingi zinazofika ni mchezaji wa kimataifa kutoka Chile, anaitwa Marcelo Allende.
Ndio.
Yeye mpaka kufikia sasa, kabla ya mechi ya leo dhidi ya Yanga, ameshapiga pasi 366 zilizofika. Marcelo Allende mgongoni namba 11. Watazamaji wako Mbwaduke Stats Sport Next Level wakiangalia hiyo mechi, kama akipata nafasi ya kucheza, manake kama ni mzima hawezi kukosa nafasi ya kucheza. Ni miongoni mwa viungo wa ushambuliaji, fundi sana, mgongoni namba 11, sio mrefu. Dickson Job ana urefu futi 5 na inchi 6, yeye afike hata futi 5 na inchi 6, ni around futi 5 na inchi 5. Mwamba sana katika kuchezesha timu. Hilo jambo la pili. Lakini nimesema sio yeye peke yake. Namba 2 pia anapatikana humo, anaitwa Teboho Mokoena. Yeye mgongoni namba 4 amepiga pasi zilizofika 340 kwenye orodha ile, anashika nafasi ya pili akiwa pamoja na Quinito. Kinito wenyewe wanaita Kinito, ila anaandikwa Quinito.
Naomba nitamke Quinito.
Kinito.
Kinito.
Yes, kwenye kuandika wanaandika Quinito, lakini kuitamka ile U unaipotezea inakuwa Kinito. Kinito. Yeye ni namba 2 pia wa Petro Atletico di Angola, di Rwanda, naye kapiga pasi idadi sawa na Mokoena, pasi 340.
Ndio.
Jambo la pili ile, yapo mengi na tamani mengi akiwa umeniambia matatu.
Ndio. Matatu tu Bwana Ramadhani Mbwaduke.
Bas, la tatu, nichague lipi? La tatu bwana, hawa Mamelodi ndio timu ambayo imetengeneza clean sheet za kupigiwa mashuti kulenga lango 4 katika mechi 6 walizocheza. Hapa nitafafanua. Nimetumia neno clean sheet kwa ajili tu ya kuelewesha.
Ndio.
Clean sheet tunajua ni pale timu inapokuwa imecheza mechi haijaruhusu bao.
Ndio.
Sasa mimi sizungumzii bao. Bao wao ni zaidi ya bao, ni kwamba kupigiwa shuti la kulenga lango katika mechi 6 walizocheza hatua ya makundi, wakiwa kwenye kundi A lililokuwa na TP Mazembe, lililokuwa na FC Nouadhibou ya Mauritania, lililokuwa pia na Pyramids ya Misri, wamecheza nyumbani na ugenini katika mechi zote hizo, mechi 6.
Ndio. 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 Ndio.
Wapinzani walipata nafasi kupiga mashuti kulenga lango kwa Mamelodi katika mechi 2 tu.
Ndio.
Hizi timu zote nilizotoka kuzitaja, sijui unanielewa vizuri.
Ndio, ndio. Naelewa vizuri bwana Ramadhani Mbwaduke.
Mechi 4 wamecheza, wapinzani wameruka ruka we dakika 90 kupiga shuti la kulenga lango hawakufanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ya namna gani katika kucheza. Ni kitisho kingine hiki kwamba wewe unaweza ukacheza lakini kupata nafasi ya kupiga shuti kulenga lango, wamefanya hivyo katika mechi 2 tu ambazo kwa ujumla wake walipigiwa mashuti ya kulenga lango 5 tu, wakaruhusu bao moja. Wao wamefunga mabao 7, wameruhusu bao moja katika mechi 6. Kumbuka Yanga wao katika mechi 6 wamepigiwa mashuti ya kulenga lango 19, wakaruhusu mabao 6. Mamelodi wamepigiwa mashuti ya kulenga lango 5, wakaruhusu bao moja. Sasa hii unaweza ukaona mwenyewe kwa kutaja tu hapo, hicho nacho ni kitisho.
Ndio.
Ngapi zimekuwa?
Zimekuwa tatu bwana Ramadhani Mbwaduke.
3. Basi nitataja moja ambayo wako draw sasa.
Hiyo yes.
Hiyo draw, yes, draw. Mpaka tunafikia hapa, timu zilizoongoza kupiga mashuti ya kulenga lango baada ya mechi 6 6 za hatua ya makundi kutoka kundi A mpaka D. A walipokuwa Mamelodi, B walipokuwa Simba, C walipokuwa kina Petro na Esperance de Tunis, D walipokuwa Yanga pamoja na Al Ahly ya Misri.
Ndio.
Ni kwamba timu zilizoongoza kupiga mashuti ya kulenga lango, Yanga na Mamelodi ndio waliongoza, wamepiga mashuti 31 31. Mamelodi walifanya hivyo baada ya kupiga mashuti 51, 31 yakalenga lango. Yanga walipiga mashuti 67, 31 yakalenga lango. Hii ni draw. Kwa Yanga vitisho vyao namba 1.
Naomba hapo mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level uwe makini bwana. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans sasa tunakwenda kuchimba za ndani eh?
Naam. Vitisho vya Yanga kwa Mamelodi namba 1. Timu zilizoongoza kufunga mabao mengi katika mechi 6 za hatua ya makundi kwa kila kundi kama nilivyotoka kuelezea, Yanga ndo namba 1, wamefunga mabao 9 kufikia mpaka kupata tiketi ya kufuzu hatua robo finali. Walikuwa na nani? Walikuwa na watani zao wa jadi ya Simba, wote wamefunga mabao 9. Kwa Yanga wamefunga mabao 9. Mamelodi na wengine wote ukiondoa Simba hakuna aliyewahi kufikisha, hakuna aliyefikisha mabao 9 baada ya mechi za hatua ya makundi kukamilika. Hiki kitisho cha kwanza cha Yanga.
Ndio.
Yes. Lakini cha pili, Yanga ndiko anakopatikana mchezaji anayeongoza kupiga mashuti mengi kufanya majaribio ya kufunga. Anaitwa Stephane Aziz Ki, ameshapiga mashuti 24. Hakuna mchezaji aliyepiga mashuti mengi, anayefanya majaribio mengi katika mechi kama Stephane Aziz Ki.
Hakika.
Ni kitisho hicho kwa sababu mabeki wa Mamelodi akina kina Lebusa Mose, lakini kina Grant Kekana, kina Khuliso Mudau, kina Mashego wakipata nafasi ya kucheza, namaanisha Terence Mashego, lakini Abdelmonem Butwal na kipa wao vile vile Ronwen Williams wana kazi kukabiliana na mashuti kutoka kwa mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki, fundi guu lake la kushoto, namba 10 mgongoni, akipata nafasi ya kucheza ni tishio kwa Mamelodi.
Hakika. Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Stefan Aziz. Ndio.
Ya pili Ya tatu bwana, Yanga wana mtu anaitwa Peodoh Pacome Zouzoua, nywele zake kama mpaka bleach, mgongoni nambari 26, fundi hasa, ajulikani kwenye makaratasi, anaweza kaonekana anapangwa kutoka kulia katika mfumo wa 4-2-3-1 mwalimu Miguel Gamondi, lakini kwenye kucheza unaweza mkuta kulia, unamkuta kushoto, unamkuta kati, unamkuta katika safu ya viungo wa ulinzi.
Ndio.
Hasomeki, hatabiriki. Fundi ana uwezo kudribble na ana uwezo wa kupiga mashuti na kufunga. Yeye ndiye namba 2 kwa kupachika mabao, amefunga mabao 3 baada ya hatua ya makundi. Namba 1 hayupo Afrika, ashaondoka, anaitwa William Sankara Karamoko, yeye alifunga mabao 4, assist 1. Namba 2 yeye Pacome amefunga mabao 3, ana assist 1. Kwa hiyo ukichanganya mabao na assist, yeye ndo namba 2 baada ya Karamoko ambaye hayupo, yupo barani Ulaya. Lakini pia huyu huyu ana sifa nyingine ambacho kwa sababu umeniambia matatu na bananisha katika yeye mmoja.
Ndio. Ndio.
Kinara wa kudribble mipira, kupiga chenga, kuwatoka wapinzani kuelekea kwenye lango lao ni Peodoh Pacome Zouzoua. Katika wachezaji wote wote walioshiriki hatua ya makundi kutoka katika klabu 16, zaidi ya wachezaji 300, Aliongoza kufanya hayo kwa mafanikio ni Peodoh Pacome Zouzoua, amefanya mara 17. Vipo vingi umeniambia, mwisho matatu nadhani yatosha. Ama yeah.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, 3 mara 3 plus 3 6.
6.
Maana yake kiujumla na ile ya draw 7.
Alafu na ile draw ile moja. Yeah.
Sasa 7 kwa nini isitoshe bwana kuelekea kwenye mechi hii bwana?
Hakika nadhani inatosha.
Inatosha eh? Naomba nikutakie siku njema basi.
Shukran jazila. Basi mimi nakuaga.
Inshallah Mungu Benjamin pale Mkapa tukutane leo.
Usijali, pamoja. Na wewe nifuatilie vizuri.
Inshallah.
Leo nimo katika Azam pale Azam channel, kwenye channel za Azam kwa muonekano angavu HD.
Ndio.
Panapo majaliwa inshallah utanikuta pale. Niko na Pato Nyembela fundi, nipo na Godlisten Muro, tukijaribu kupitia pitia mambo haya.
Ndio, ndio. Ndio.
Yanga dhidi ya Mamelodi, bonge la mechi, mechi yenye mvuto Afrika nzima unaofuatilia mpira wa miguu leo hii jicho liko hapo kwa Mkapa, kwa sababu Mamelodi Sundowns ni timu bingwa wa kombe la AFL lile jipya la CAF la ligi ya soka barani Afrika, wametoa hivi karibuni. Halafu Yanga ni wanafainali wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF msimu uliopita, miongoni mwa timu tano bora msimu uliopita kwa mujibu wa CAF, ndo wanakutana. Itakuwa vipi? Nitakuwepo Azam, lakini kwa hapa na kuaga kwa heri.
Sasa Bwana Ramadhani Mbwaduke, unajua nini kikubwa? Huu mwisho wa mwezi kwa mimi tayari nimeshalipia kingamuzi, mambo ni mubashara bwana.
Umefanya lamana. Hata wale wanaosafiri kwenye mabasi, boti, wanayo fursa kuangalia mubashara.
Ndio.
Azam wamepanua sana teknolojia, watu wataenjoy. Kwa heri.
Asante bwana Ramadhani Mbwaduke. Naam, huyo ni bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, akitoa balance umezani bwana, mambo matatu ya kutisha kwa upande wa Mamelodi na mambo matatu ya kutisha kwa Dar es Salaam Young Africans. Wewe kama upo hapa Dar es Salaam na mikoa karibu, basi hakikisha unaisapoti timu kama Mtanzania bwana, kwa kuja Benjamin William Mkapa. Lakini kama uko mbali, basi sala na maombi, dua zenu wa Tanzania zinahitajika. Nyuma ya kamera yuko mzee wa tatu bwana Lukman bwana, akikupa picha ngavu kweli kweli. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mimi ni Saidi Tuntu, tukutane wakati mwingine.